Nataka nikufikirishe mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kabla Mungu hajakuamini kukupa fedha, atakujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Atakujaribu kwa habari ya fedha. Ni nayo mambo machache sana. Andika tu kanuni za mafanikio za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kabla Mungu hajakuamini kwa mambo makubwa ya kifedha, atakujaribu kwa fedha kidogo ili aone uwezo wako wa kuweza kuhimili fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni nani humu ndani hajawahi kupata fedha? Kila mtu alishawahi kupokea fedha, aidha kwa uchache au kwa ukubwa, lakini ninachokiamini kila mmoja wetu ulishawahi kumiliki hata shilingi 500. Haleluya. Ninaamini hata watoto wadogo hao walishamiliki kiwango cha chini ni shilingi 1000 angalau. Lakini wale wote ambao ni watu wazima hapa, ninaamini ushawahi kumiliki kuanzia 5,000, 10,000, 20. Amen. Hiyo 10,000 na 20,000 ulifanyia nini? Bwana asifiwe. Hiyo 10,000 ambayo Mungu aliwahi kuipitisha kwenye mikono yako, uliwahi kuifanyia nini ambacho unaweza ukamwambia Mungu, uliniamini kwa hiki kidogo, nimezalisha kikubwa hiki? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yesu aliwahi kuwapa wanafunzi wake mfano wa yule tajiri aliyewachia watumwa wake talanta. Haleluya. Wa kwanza alipewa ngapi? 5, si ndio? Akazalisha ngapi? Akazalisha 5 nyingine. Mwingine akapewa talanta 2, akazalisha 2 nyingine. Haleluya. Na wa mwisho akapewa talanta 1, akaifukia. Na yule bwana alivyorudi, kila mmoja akawa anatoa hesabu ya zile talanta. Yule wa kwanza akasema, Bwana ulinipa talanta hizi 5, tazama nimezalisha nyingine 5. Amen. Mwingine akasema, Bwana ulinipa talanta 2, nimezalisha nyingine 2. Yule mwingine akasemaje? Haya, tunaosoma Biblia inatoka kitabu gani? Tunaoenda marathon ya pili. Halo? Habari hiyo ya watumwa waliopewa talanta tunaipata kitabu gani? Msigugo. Jacqueline, inatoka kitabu gani? Ndio tuko tumeshaipita tena Mathayo. Mnaniangusha. Bahati. Na watu watasema sasa ndio kusoma gani huko Biblia? That is an assignment. Go find. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa mwisho akasema, Bwana ulinipa talanta 1 nikaifukia, kwa maana nalijua ya kwamba una tabia ya kuvuna vile ambavyo wewe mwenyewe ufanyeje? Hupandi. Kwanza alimjibu kwa kiburi. Akamwambia, kama ulijua navuna nisivyopanda, basi ungepeleka fedha yangu hata kwa watu wa riba. Kwenye hiyo mistari lipo la kujifunza. Siamini kama hakuna mtu ambaye amewahi kupokea fedha humu ndani. Kila mtu ulishawahi kupata fedha. Kwa fedha hizo ambazo Mungu alikuamini nazo, ulifanyia nini? Mtumishi wa Mungu amesema unapopata fedha yoyote unatakiwa ugawe. Kusoma kwenye ile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 9 tukianza ule mstari wa 6. Bwana asifiwe. Anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda. Kwenye fedha unayoipata, whether ni nyingi, ni kubwa, ni ndogo, pata nini? Mbegu. Na mbegu ya kwanza ni sadaka mbele za Bwana. Hakikisha kwenye kila fedha ambayo Mungu anakupa una sadaka kwenye hiyo fedha. Haleluya. Anasema jiwekeeni hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu wala wezi hawafiki huko. Jiulize, unapopata fedha yoyote huwa unaikimbiza wapi? Hapa mtu akikupa fedha, huwa unawaza sadaka ya kwanza.
Unaweza kwenda kwa mangi kununua mchele, lakini huo mchele, hiyo sio mbegu, huo ni mkate, ukiula umeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ameongea mengi, sitamani niwasumbue kichwa. Lakini kanuni ya mafanikio katika ulimwengu wa roho inahusu muhimu ni kutoa. Huwezi kuchomoa kama hutoi. Huwezi kuchomoza. You will never go far. Asikudanganye mtu. Kanuni ya kidunia ya kuwa tajiri na kufanikiwa ni kutunza akiba. Wengine kutunza akiba unachukua. Lakini kanuni ya kimungu ya mafanikio, you give. Haleluya. Usifikiri kwa kujilimbikia pesa na wewe umeokoka na unatamani Mungu aingilie kwenye vitu vyako na hautoi. Tutakuwekea mikono mpaka kichwa kitapata kipara. Hutobozi. Haleluya. Kwenye kila fedha ambayo Mungu anakupa hakikisha unapata sadaka. Hiyo sadaka ni mbegu. Na tunachokijua ni kwamba unapopanda punje moja ya hindi yanatoka mapunje zaidi ya 50. Kwa hiyo kama kumbe kutoa sadaka ni kama kupanda mbegu, uwe na uhakika kwamba uwekezaji mzuri katika ulimwengu wa roho ili upate uwe tajiri is to give to the Lord. Alafu sasa mwingine anasema, unaongea tu kwa sababu wewe ni mchungaji unataka tutoe sadaka. No, thank you. Kaulize ulimwengu wa roho kwingine wanatoa nini? Hivi umewahi kujua? Umewahi kuwaza wale wengine huwa wanatoa nini kwa habari ya utoaji? Maana ngoja niwaambie, Wakristo wengi tutazidi kuwa maskini, but God forbid I will not be among the one. Lakini tusipokubali kufata kanuni za mafanikio ya kimungu, hutobozi. We kila ikisikiwa sadaka, wameanza, wameanza, wameanza. My dear, kongamano kama hizi utakuja na kutoboa utoboi. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Usoma kitabu kile cha Mwanzo sura ile 22. Anza ule mstari, sura 22 kuanzia ule mstari wa kwanza. Utaona kanuni ya utoaji. Namna ya kwanza Mungu kukubariki na kukuamini kukupatia uchumi inategemeana sana na wewe kwa kutoa kwako. Ndio maana Mungu alipombariki Ibrahimu kwa mtoto Isaka, na tunajua kabisa tunaosoma Biblia, Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atampata mtoto Isaka akiwa na miaka mingapi? Alikuwa na miaka mingapi? Alimwahidi kwamba atapata mtoto, alikuwa na miaka mingapi? Naenda kufanya sapu. Naomba mtu mmoja asimame aseme kwa sauti. Naomba mwanamke mmoja asimame aseme Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atapata mtoto akiwa na miaka mingapi? Lugha haijaeleweka. Ibrahimu alimngoja mtoto Isaka kwa muda gani? Miaka 25. Alisubiri miaka mingapi? 25. Imagine kitu ambacho umekingoja for 25 good years. Hicho hicho. Unajua nikiongelea kwa mtoto mtu anaweza akasema ni rahisi. Mtoto ni rahisi, mtu labda anaweza akatoa. Umesotea kujenga nyumba miaka 25, afu ile nyumba ukaijenga, afu kesho Mungu anakuambia naomba itoe hiyo nyumba iwe sadaka. Will you give? Kama tu anakupa 100,000, anakwambia hiyo hiyo laki kaitoe na hauitoi. Nyumba uliojenga. Au unataka kununua gari yako kwenye yadi, umejiwekeza wekeza 15 years ungepata si milioni ngapi whatever, unarudi na ile gari yako nyumbani usiku ule ule. Mungu anakuambia hii gari naomba ukaitoe mahali fulani. Let me tell you, Mara zote huwa anasema kuwa makini sana pale Mungu anapokuambia utoe, na ulicho nacho ndicho hicho tu ulicho nacho. Hapo ndipo kuinuka kwako. Ila wengi huwa tunaferi. Nasema, yani ndo nilicho nacho afu nitoe, sitoi. Mfano wa kwanza ni mfano wa Ibrahimu alipompata mtoto Isaka. Ukisoma hiyo sura 22 Mwanzo, Mungu akamtokea akamwambia, sasa sikiliza, nichukulie huyo Isaka ukamtoe kama sadaka ya kuteketezwa. Ibrahimu hakuuliza. Ibrahimu hakurudi mlimani kusema hii itakuwa ni sauti ya shetani. Biblia inasema alfajiri alipoamka akamwamsha mtoto Isaka, akachukua na kuni, akachukua na watumishi, akapanda mlimani kwenda kumtolea Mungu. Haleluya. Haikuwa rahisi. Tunaposema tu jamani, Ibrahimu baba yetu wa imani, wachache sana mtafikia revo za imani ya Ibrahimu. Tukisoma kwenye kitabu cha Waebrania tunasomesha kwa habari ya imani. Anasema Ibrahimu kwa imani. Na nimejifunza huwezi kutoa kama hauna imani. Haleluya. Ukiona wewe sio mtoaji hauna imani, kwa sababu hauamini juu ya huyu anayekuambia kwamba atakupa tena. Lakini Ibrahimu alimwamini Bwana ya kwamba wewe ulinipa huyu mtoto na umeniambia nikakutolee. I am going and I will give it. Akaondoka. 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 Mtoto anamuuliza baba, tunazo kuni, tunazo sisi na nini? Yuko wapi mwana kondoo? Akasema Bwana atajitwalia mwana kondoo. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni imani, lakini akasema moyoni, nadhani alikuwa anasema hata huyo mwana kondoo asipojitwalia, wewe ndio unaenda kwa kondoo. Akafika, akatengeneza madhabahu, akaweka kuni, akamchukua Isaka, akamweka juu ya ile madhabahu. Ila anataka kuwasha moto Ibrahimu, malaika akatokea akasema no, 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 no. Usimdhuru mtoto. Tazama pembeni, yuko mwanakondoo ambaye amefungwa, mchukue. Naomba usome mistari hapo inayofuatia, sitasoma kwa sababu ya muda. Lakini Biblia inasema Mungu akasema, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, katika kukuzidisha nitakuzidisha. Haleluya! Alimjaribu kwanza. Wewe umejaribiwa na vingapi na you have failed? You have failed. How many times we have failed our God? Mungu wetu ni wa kanuni, watumishi wa Mungu. Usijidanganye. Yaani Mungu wetu amenyoka. Nje ya kanuni ya kimungu hautafanikiwa. It's either uende kwa waganga wa kienyeji. Na kwa waganga kuna kanuni. Haleluya. Ulimwengu wa giza una kanuni. Unaambiwa unataka kufanikiwa sana, kamlete mtoto wako wa kwanza. Usimuue, lakini atakuwa ufahamu wote haupo. Atakaa pale dukani. Wangapi mkia? Unajua ufalme wa giza una copy vitu huku kwa Mungu. Si walisoma kwamba kumbe iko namna mtu akitoa kitu kikubwa sana na kubarikiwa ni kukubwa sana. Wakasema kwamba Mungu alimwambia Ibrahimu amtoe mtoto wake wa pekee Isaka, na anachokifanya anakuambia you are firstborn. Let me tell you, watoto wa kwanza ni lango. Kama hajatumiwa na Mungu, atatumiwa na shetani. Kwa hiyo anachokifanya anakuambia toa tu mwanao, atakuwa zezeta. You will be rich. You will be rich. Ukitaka kupanda tena viwango, ulikuwa unapokea labda kama milioni 5 kwa mtoto wa kwanza, anakuambia sikiliza, huwa mamako. Anaondoka hivyo. Unapandisha, unapokea milioni 20. Hakuna ulimwengu wa roho usio na kanuni.
It's either you become in the middle and you never prosper. Hallelujah. Halafu sasa wengine tena, yani akishatoa vyote anaanza kujitoa yeye. Anakuwa dhabihu. Kuta mtu ni tajiri lakini ana bonge la donda haliponagi kwenye maisha yake yote. Ni tajiri mkubwa, hana nguvu za kiume. Kwenye ndoa hamna kitu. Mimi na wewe tumetoa nini kwa Bwana? What have we given? And we say, Father, just bless me like my father Abraham. Do you know the test Abraham aliyoshinda? Unajua kile ambacho Ibrahimu alishinda hadi Mungu akamwambia hivi, katika kukubariki nitakubariki. Lile ilikuwa ni jaribu alilolishinda. Wewe unaambiwa tutoe 10,000, macho yanakutoka yanavimba kuwa mekundu, siwezi kutoa hiyo. Watu wa Mungu, mimi nimemuona Mungu kwa habari ya utoaji. Mimi ni mfano katika utoaji. Haleluya. Nikawa ninasoma, kuna mstari mmoja huo ambao tunautumia sana walokole. Wanasema, Bwana, nchi na vyote vijazavyo ni mali yako Bwana, nipatie. Haikuwa maanishi hivyo. Alikuwa anasema nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake na watu wakao ndani yake. Alimaanisha hivi, hata hiyo nyumba sio yako, ni mali yake. Kwa hiyo akikwambia give that house, you need to give it. Watu watanajua moyoni you are not understanding me. Lakini kuna namna tunaisoma mistari na kuitransform visivyo. Anasema nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya Bwana na hata watu. Wewe hicho ulicho nacho umeazimwa tu kwa muda, umekishikilia tu kwa. Naomba kuwauliza, kuna mtu aliwahi kuzikwa na gari? Kuna mtu aliwahi kuzikwa na nyumba? Si huwa vinabaki na mwenye dunia yake? Si tunamwachiaga? Haleluya. So kama huwa tunakuja hivi tulivyo, and then when the time comes we'll just leave. Wekeza mahali ambapo hata ukienda utavikuta vile ulivyowekeza. Wekeza mahali ambapo ukiondoka utakuta si ni magari yako, si ni nini, nyumba zako. Lakini watu wengi tunajitesa sana na kuwekeza hapa duniani, ni kwa muda tu. Kuna wengine unakuta mtu unahangaika, unajenga, unakufa hujaingia kwenye ile nyumba, wanakubeba tu jeneza lako, unapitishwa mle kwenye ile nyumba, then they just leave you. Hallelujah. Utoaji. Unataka kufanikiwa, toa na ujimalize. Acha kutoa kwa mazoea. Na watu wengi sana wana criticize hizi mambo za utoaji, maana unakuta wewe mchungaji mnapiga tu hela. Hiyo ni kanuni ya kukusaidia wewe kufanikiwa. Huwezi kutoboza. Nimesema hivi, uje kwa Mungu hutaki kutoa, hautobozi. Uende kwa shetani hutaki kutoa, hutobozi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kutoa tunatoa namna gani? Ziko matoleo ya aina nyingi ambayo yana baraka. Toleo la kwanza na la muhimu ni zaka. Mtumishi wa Mungu ameongelea kwa habari ya biashara na ujasiriamali. Lakini ngoja nikwambie, biashara yako haitatoboa kama hutoi. It's either unatoa kule kwa miungu au unatoa kwa Mungu wako aliye hai. Lakini kama hutoi, hutobozi. Ufanyeje? Ufanyeje watumishi? Yaani utabaki tu zile zile level ambazo mtumishi wa Mungu amesema. Kusoma kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3, tasoma kuanzia mstari ule wa 8. Inaongelea kwa habari ya utoaji. Anasema tena ninyi mmeniibia. Na mnauliza mmeniibia nini? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Anasema tokea enzi za baba zenu mmeiba zaka na nini? Zaka ni nini? Zaka ni nini? Zaka ni kitu gani? Fungu la 10 la nini?
La kipato chako. Ninaongelea kwa habari ya wale ambao mnataka muondoke hapa na moto wa kufungua biashara. Unataka biashara yako isimame, toa juu ya hiyo sadaka, juu hiyo biashara yako. Toa zaka. Ziko nimeandika faida kama 7 za kutoa. Ule mstari wa 10 anasema, basi leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Ghala ni nini? Ghala, mtu anaweza kujiuliza ghala ni nini? Mwingine anaweza kusema ni kanisa, lakini naomba nikupe angalau division 3 za ghala. Ghala ni mahali popote ambapo injili ya kweli inahubiriwa na watu wanaokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Lakini ghala anaweza kawa mtu ambaye analihubiri neno la kweli, watu wanaokolewa na maisha akabadilishwa. If there's a transformation of life, if people are saved, huyo mtu anastahili kupokea zaka. Wala ghala sio jengo. Lakini pia ghala inaweza kuwa ni huduma ambayo kwenye huduma ile watu neno la kweli linahubiriwa na maisha ya watu yanabadilishwa. Positive transformation. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kileta zaka kamili, anasema ili muone. Kwanza anasema mnijaribu kwa namna hiyo ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Faida ya kwanza ya kutoa, Mungu anafungua madirisha sio ya duniani, ya mbinguni. Zaka. Afu ni kamili. And let me tell you my beautiful people, ni kwamba hivi kwenye kutoa zaka hakuna compromise. Namaanisha hivi, hakuna anayestahili kutoa zaka na hakuna ambaye hastahili kutoa zaka. Ni kwa watu wote. Hata kama wewe umezoea kuomba fedha na watu wanakusaidia, kwenye ile fedha uliyoomba watu wakakusaidia, katoe nini? Maana kuna watu wanasemaga mimi sasa sina kipato, unaishije? Hauli. Hauli. Alafu mtu anasema mimi sina kipato, nguo amevaa, alafu hajawahi kufa na njaa. Amen. Sema muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni. Jambo la pili, kutakuwa na abundance of blessings. Kutakuwa na mafuriko ya baraka ukitoa zaka. Anasema hata kusiwepo na nini? Na nafasi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitakuja kuelezea jambo kwa habari ya zaka. Lakini faida ya tatu anasema nitamkemea alaye. Alaye ni nani? Ni adui. Anakula nini? Anakula ndoa, anakula hiyo biashara yako mwenyewe. Ndio kama hivi, mara mengine ni majaribu, lakini mengine hujatoa zaka. Jamani, duka limeungua lote. Jitafakari, umekaa kazini mara lidandasi na kupitia. Jiulize, ulikuwa unamtolea Mungu zaka? Maana ni ulinzi, si ndio? Amesema nitamkemea leo. Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna moto, shoti ya umeme imetokea kwenye frame zenu, malaika wanakimbia wanasema, ise, lile eneo lile ambalo mtumishi wa Mungu anafanya biashara kuna shoti ya umeme na kuna hatihati yale maduka yote kuna nini? Anasema leta faili lake la zaka la hiyo biashara yake. Ambia naomba pale ule moto ukipita uvuke, utaenda kwa mwenzake. Amen. Atamkemea alaye. Na anasema atayalinda mazao ya ardhi. Mazao yenu ya ardhi. Kwa mwingine anapanda, hujai kuvuna. Mengine ni majaribu, lakini vingine hutoi zaka. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini pia jambo jingine anasema na mataifa yote yatawaiteni heri. You will be blessed. Na watu wataona. Msemo wa pastor, mtumishi wa Mungu Albert anasema mtu aliyebarikiwa tu utamuona, hata ajificheje. Ukimtazama you will know kwamba this person is blessed.
Anasema mataifa yote watawaiteni heri. Haleluya. Bwana asifiwe. Utoaji. Kuna zaka na dhabihu. Wengi sasa tunachokikosea, tunatoa zaka kamili halafu dhabihu hatutoi. Mungu anapima upendo wako wewe kwake, si kwa kutoa zaka bali dhabihu ile unayoitoa. Maana dhabihu unaitoa kwa moyo wa kupenda, ila zaka kwa sababu ni sheria unaitoa, unasema hapa nisije kama pastor alisema Mungu atazuia alaye, kwa hiyo ngoja tu nikatoe zaka. Lakini dhabihu, Mungu akamwambia Musa, akamwambia kawaambia wana wa Israeli wanikusanyie sadaka, wale ambao kila mmoja moyo wake wampa kupenda. Sasa kwa sababu hiyo imeshakuwa option, wengi wanakuja kanisani na shilingi 500, ila benki ameacha milioni 1. Mungu hapo ndo anaupima upendo wako. Amen. Yani upendo wako unatoa kwa sheria au unatoa kwa upendo? Biblia inasema tazama, utii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Kwa hiyo Mungu anatuhitaji tutoe. Watumishi, yani kwenye kutoa huwezi kusema sina kitu. Mimi nakumbuka enzi hizo, siku hizi vitu vimepungua huku mijini, lakini kule kwetu kijijini, kanisani, mtu huwezi kusema huna kitu cha kutoa. Nyumbani una kuku 20 afu huna sadaka. Unasema sina sadaka. Binti mama umeolewa, ulipewa vitenge jola, una vitenge karibia 50. Alafu ukija ndani ya nyumba unatoa 500, unasema huna sadaka. Sadaka ni kitu chochote kilicho kitakatifu kinacholetwa madhabahuni. Huko mikoani watu wanaleta mikungu ya ndizi. Ni kweli akijiangalia mkononi hana nguo, hana fedha, lakini ana mkungu wa ndizi, lakini ana mbuzi, lakini ana kuku. Lakini mtu siku hizi mtu anapata tu ujasiri, mimi sina sadaka. Ni aibu kukosa. Ni aibu kukosa nini? Ni aibu kufanyaje? Biblia inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu 16:16, anasema msiingie nyumbani mwangu mikono. Mahali popote unapoenda kama nyumbani kwa Mungu, hutakiwi kwenda mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine katika mafanikio ya uchumi, tumesema Mungu akuamini kwanza kwenye habari ya fedha, na kila mara Mungu anapokuletea sauti ya kwamba unatakiwa utoe, huwa nawaambia watu siku zote, Mungu hawezi kukuambia utoe usicho nacho. Ukiona amekwambia utoe, anajua una. Haleluya. Bwana asifiwe. Every time you see God telling you to give, it means you have that thing to give. Na Mungu sio mtumikishaji. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kuanzia Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia ule mstari wa 9. Mungu pia alimjaribu yule mjane wa Sarepta. Amen. Wengi sisi tunazijua habari za mjane wa Sarepta. Nyosha mkono wewe unayejua habari za mjane wa Sarepta. Nyosha hivi. Kama hujui pia tufanye assignment. Jessica, hujui habari za mjane wa Sarepta? Wapendwa, tusome Biblia. Tusome nini? Tusome nini? Ngoja niwaambie, siku ya mwisho Mungu utamwambia kwamba mimi kule kanisani kwetu tulikuwaga hatuhamasishi kusoma neno. Na kadri unavyolijua neno ndivyo ambavyo Mungu anajifunua kwako. Let me tell you, hakuna viwango utapita kama neno hauna. Lakini pia hatusomi neno ili tulikalii, tunalisoma neno tuliapply. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwenye ile Yoshua ya kwanza mstari ule wa ngapi? Ya kwamba kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, uyatafakari maneno yake mchana na usiku, alafu utafute kutenda sawa sawa.
Ndipo utakapofanikisha njia zako na ndipo utakapostawi sana. Kwa wale ambao mnasema tumemaliza Biblia, usisome tu Biblia kuimaliza, isome uapply, watu tuone matokeo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kulitafakari neno la Mungu mchana na usiku na kufanya sawa sawa na yote yaliyoandikwa mle, utafanikisha njia zako zote na utastawi sana. Umenielewa? Unataka kufanikisha njia zako zote alafu unataka kustawi, soma neno la Mungu, litafakari mchana na usiku. Alafu usilisome tu, fanya anayokuagiza kufanya. Kwa kwenye hiyo Wafalme wa Kwanza sura hii ya 19 kuna habari ya huyu mwanamke wa Sarepta. Tunaona kabisa kwenye ile nchi kulikuwa na njaa. Njaa, kila mtu aliishiwa. Na ilikuwa ni njaa ambayo ilimwathiri hata nani? Mtumishi wa Mungu nani? Hivi jamani, hao wanafunzi wangu leo chemba tutaongea. Elia, Nabii Elia alipokuwa amekasirishwa na wale miungu ya Baali, akatamka akasema, kwa neno langu mvua haitanyesha. Mungu akamwambia, ni kweli umetamka, wewe ni mtumishi wa Mungu, ninaliheshimu, lakini the consequence na wewe utaingia. Njaa itakupiga mwanangu. Maana sumelaani nchi, wale waliokuwa wanabarikiwa na kuletea zaka hawataleta tena. Ndio maana tunatakiwa watumishi wa Mungu tuwe makini sana. Lile neno nalo litaje linaweza likakuaffect na wewe. Kwa hiyo Mungu akapambana, akapambana, akamlisha Elia kwa kutumia kunguru. Kunguru kamlisha, alimhurumia tu kwa vile alikuwa mtumishi wake. Akalishwa na kunguru, kakaa kwenye kile kijito kikakauka. Akasema sasa unaona ile neno ulilolitamka, akaondoka. Kwa hiyo mwanamke njaa na Sarepta. Akamwambia nimemwagiza kule mwanamke akulishe. Nataka kuongea kwa habari ya wale ambao tunadhani hatuna kabisa cha kutoa. Huyu mwanamke naomba utasoma kwa muda wako. Elia akamwambia ninaomba unipatie nini? Chakula. Akamwambia yule mama, sina, kama Mungu aishivyo sina chochote humu ndani isipokuwa nini? Konzi ya unga kidogo, nataka nile mimi na mtoto wangu afikisha tufe. Lakini akamwambia wewe tu nitengenezee kwanza. Hivi naomba nikuulize wewe leo una kilo moja ya mchele. Sasa hivi mchele tumesema na 3,000 mia ngapi? Yaani kuna sema unajua kuna yale maisha ukisikia mtu anagonga chakula unaweka chini ya uvungu. Mnaficha. Lakini Mungu akamwambia huyo mlishi. Yule mama alipolitii lile neno akamhudumia mtumishi wa Mungu. Nini kilitokea? Paka njaa iliisha. Lile chupa ya mafuta na ule unga haukupungua. Lile debe la unga halikupungua wala ile chupa ya mafuta. Huwezi ukafanikiwa kama hauna utii. Kwenye kanuni za uchumi na mafanikio ya kiroho, kama hauna utii hautaweza kufanikiwa. Na ni utii upi? Utii kwa Mungu. Utii kwa nani? Utii kwa nani? Kwa Mungu. Mungu amekusemesha mambo mangapi na bado hujatii? Mungu anasema jamani, Mungu huwa anasema. Mungu anasema mara nyingi sana. Lakini wengi huwa hatutaki kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema maana yeye hutujalia neema iliyozidi, maana huwainua wanyenyekevu na kuwapa neema, ila huwapinga wenye nini? Kiburi. Mnafikiri kiburi, mtu anaweza kafikiri ni kiburi tu cha nje, kunifanyia kiburi mimi. Lakini kuna watu wengi sana tumemfanyia kiburi Mungu. Mungu amekwambia biashara usifanye, ila wewe umeng'ang'ania kuifanya. Basi pambana nayo wewe mwenyewe. Sio unasubiri mambo yameharibika unarudi kwake. Mungu anasema. Mungu anasema sana. Lakini pia Mungu ametupa, mara nyingi tumepewa business ideas, tumezikataa, tumetakaza kwetu. Kile ambacho Mungu hajakianzisha hawezi kukitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu kwenye kutoa, Tumeongea kwa habari ya sadaka, lakini kuna kitu kinaitwa worship giving, yani sadaka kama hii ya ibada ni muhimu, ambapo nimesema tusije nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Lakini kuna kanuni ya kupanda, majira ya kupanda na kuvuna, ameshaongelea mtumishi wa Mungu Albert. Kusoma kwenye ile Mwanzo 8:22, Mwanzo 8 kuanzia pale juu tunaona baada ya Nuhu ile safina kutua, Mungu alikuwa amemwambia kusanye kila kiumbe mke na mme, na akamwambia achukue vilivyo visafi na visivyo safi. Baada ya ile nani alimjengea Mungu madhabahu na akamtolea Mungu pale sadaka. Na baada ya pale Mungu akamwambia hivi, kama miaka ishivyo majira ya kupanda na kuvuna hayata na nini? Hayatakoma. Mwanzo 8:22 anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye ni mtoaji kwa Mungu, Mungu atakusimamia katika majira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii kanuni pia ya kupanda na kuvuna, kwamba ziko nyakati ambazo tunatakiwa tupande. Na tunapopanda tunatarajia kufanyaje? Kuvuna. Mtu wa Mungu, naomba nikuulize, katika ufahamu wa Mungu huwa unapanda nini? Ni nini umepanda? Halo. Ukitukuuliza sasa hivi angalau kwa mwaka huu, sasa hivi tuko mwezi wa 10, unaweza kaeleza kiwango ulichopanda katika ufalme? Unaweza ukapima ambao tukisema hata Disemba ni mavuno, hata wenye vikoba Disemba wanavunja. Kwenye vikoba kila mwezi mtu anaweka, si ndio? Anaweka hisa. Lakini naomba nikuulize, katika ulimwengu wa Mungu umeweka hisa ngapi? Una hisa ngapi ambazo Disemba utapata ujasiri wa kwenda kumuomba uvune? Ukipiga mahesabu kwenye hizo hisa zako, unaweza kujenga nyumba ulizozipanda kwa Mungu. Unaweza ukajenga nyumba angalau milioni 40. Lakini kule kwenye hisa zingine una shilingi ngapi? Kule kwingine kila mtu anajua una pesa ngapi. Alafu yule yule ambaye Biblia inasema nchi na vyote vinavyoijaza ni mali yake, ambaye kwake akiangalia hujapanda, alafu unaenda kumwambia Mungu nipiganie. Hafanyi hivyo. Na tunapopanda sadaka pia ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mbegu isipooza, mbegu inapopandwa isipooza haiwezi kuota. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapopanda kwa Mungu tunapanda sadaka. Na kwenye hizi sadaka jamani, ngoja niwaambie jinsi ninavyokuwa, kati ya vitu ambavyo ninavyogopa siku hizi ni sadaka. Unajua sadaka, sacrifice. Watu wanatoa zile sadaka kama mbegu. Na kwenye ile sadaka mtu anainenea. Unaweza ukapanda laana, yani kwamba kuna laana kwenye maisha yako imeingia, ukamwambia Mungu kwa sadaka hii, ina maana umepanda, si ndio? Ninaomba laana ikome kwenye maisha yangu. Ina maana ile mbegu ikiota hautapata tena laana, ni baraka. Ni dharau, ulikuwa unadharauliwa, unaambia Mungu nakusihi kwa sadaka hii kila dharau zikome kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakufuata kabisa anakuambia, mchungaji, sadaka hii ninakuletea. Kwetu kuna ugonjwa. Kila ikifika miaka fulani watu wanaumwa ugonjwa wa moyo. Ninaitoa hii sadaka kama mbegu mbele za Mungu. Halafu anakwambia naomba uniombee. Unaichukua ile sadaka hauombi. Yale yaliyoyanena yatakuja kukupata. Kuna watu, unajua kuna watu hatuogopi kabisa. Makanisani mtu kabisa anathubutu anaiba sadaka. Kwenye huduma kama hizi mtu anaiba sadaka. Anaikwenda tu, anaificha tu. Hivi unajua unanunua nini? Unanunua nini unajua? Nani anamjua Gehazi? Nani anamjua mtu anaitwa Gehazi? Nyosha mikono hivi namna hii.
Wanafunzi wangu wana kazi. Naamani alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Bwana asifiwe. Na Elisha akamwagiza aende ajichovye kwenye mto mara ngapi? Ule ukoma wake ukafanyaje? Naamani akabeba sadaka akampelekea nabii. Nabii akamwambia, baba, umepona, aliyekuponya sitaki huo ukoma wako. Hizi sadaka sizihitaji. Unajua, ngoja nikwambie, mimi nimeanza kujifunza kuna baadhi ya sadaka nitakuwa sizipokei. Yaani unajua kuna wakati mwingine tunajikuta pia watumishi wa Mungu tunapigwa kwa sababu kuna kila nimejifunza omba hata msaada wa Roho Mtakatifu kwamba can I take this? Yule Elisha alikataa ile sadaka. Akachungulia yule Gehazi akasema, da, yani hivi vitu vyote amevikataa mzee. Akamkimbilia. Akamwambia, akaniambia hivi, nipe hizo sadaka, nipe nipelekee, alikuwa amejisahau. Mwanangu akapa, yani the time anaichukua. Kwanza anarudi kule anamwambia, ulienda wapi? Maana roho yangu ilienda na wewe. Akamwambia, akasema sikiliza, ule ukoma uliokuwa juu ya Naamani unaupata wewe. Kumekuwa na mchezo mbaya sana, mtu unaiba sadaka. Sadaka unaiba. Ngoja nikwambie, sadaka ni sadaka, hata kama ni shilingi moja. Kama mtu ameitoa na imenenea maneno yake, unachukua laana. Unachukua nini? Ndio maana wakati mwingine tunakuta kuna watumishi wa Mungu sio watumishi. Yaani kuna watu tu unakuta labda wanatumika kanisani. Ukimwona ni mwombaji ni nini, lakini hapigi hatua. Mtu unawekwa kuhesabu sadaka, unachukua 10,000 unakunja. My dear, you are buying cars. Unajinunulia laana. Hautapiga hatua yoyote kwenye maisha yako. Kama ilivyo ambavyo mtu anaiba sadaka kama hizi tu ambazo zimetolewa wakati wa kuhesabu, mtu unachukua zako 20,000 unaweka pembeni, nilikuwa sina mboga, una enjoy, unaenda kununua mboga. Hiyo mboga itakuwa mboga kweli. Lakini the same hata mimi na wewe tunaiba. Malaki 3 anasema mnaniibia, na anasema mmelaaniwa kwa laana. Yaani laana yenyewe inakulaani. Hebu tatoboza. Yaani laana yenyewe inakulaani. Yaani kuna watu hata wawekee mikono hawatachomoka, maana kilichowalaani sio Mungu, ni laana. Sasa kuna mtu aliwahi kuwasiliana na laana? Laana yenyewe imekupiga. Wapendwa, tuache kumwibia Mungu. Wapendwa, tuwe wanyenyekevu kwa Mungu. Jambo la mwisho, you want it to prosper, jitahidi sana, una bidii, unafunga, lakini find unafanya kazi vizuri, unafuata kanuni. Uhusiano wako na Mungu ni namba moja katika kukufanikisha. Amen. Biblia inasema nanyi mtamtumikia, Kumbukumbu la Torati 8:18. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, maana yeye ndiye awapaye nguvu za kupata. Yeye ndo anatoa nguvu za kupata utajiri. Sasa kama hauna mahusiano mazuri na yeye anayetoa nguvu za kupata utajiri, sahau. Hata uwe na hivyo vyanzo sita. If you don't have a good communication and you let the source, the giver, hautachomoza. Kuna watu, ndio maana huwa anasema kwa kweli, kama ambavyo nimesema, Mungu kabla hatujatufanikisha anatupima, anatutest. Kuna watu Mungu anajua leo akikupa milioni 10 amekupoteza. Kwa hiyo kwa sababu anakupenda hatakupa. Amen. Sijui umeelewa? Yaani kuna mtu hapa akishapata 500,000 hutamuona kwenye ukumbi. Hata hudhuria ibada yoyote ile. Hata shika mfagio kufagia. Hataweza. Hiyo mnanielewa? Kuna mtu akipata milioni ana gari yake anaendesha. Unamwambia hebu nyanyua mikono yako namna hii. Anasema what? Mimi ninyanyue mikono hii namna hii? Kwa Mungu mimi? Do you know who am I? You don't know who you are. Mungu atakushusha hutaamini. Hebu Tumheshimu sana huyu Mungu. Hebu mwambie Mungu, wewe ndiye kila kitu changu. Mimi nasema kuna watu tunamtafuta Mungu kwa sababu tuna shida, lakini siku shida zikiisha huwaoni. Na nina mifano mingi. Kuna mtu atakuja anataka kitu fulani, siku akikipata humuoni. Ila God will humble you. One day God will humble you. Mtumishi wa Mungu anatokea winners. Winners wale watu wamefanikiwa. Kuna mtumishi mmoja siku ile alituambia, yani kule kuna siku alienda kwenye ile Shilo, Akaona watu wanaosafisha vyooni ni watu wenye private jet. Yaani wale wanaosafisha chooni, amekuja kanisani na ndege yake. Vyoo vya kanisani. Amekuja na nini? Ndege yake. Wewe tu kuweza kukodi Uber. Yani hata kiti ugusi. You coming the church as a CEO. Tukisema jamani tuombe, yani ni mkavu zaidi ya mti uliopigwa na shoti ya umeme. Hulii, hutoi chochote. Mungu adili na watu wa namna hiyo. Ngoja niwaambie, Mungu anawainua wanyenyekevu wenye kumtii. Kazi za kanisani kwako ngapi unafanya? Au ndio kwa umebarikiwa unaweza kupaka lipstick hugusi chochote. Hujigusi. Nyie, Biblia inasema kwenye Mathayo 6:33, basi utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, mengine tazidishia. Nikuulize, umefanya nini kwenye kazi ya ufalme wa Mungu? Umefanya nini? Nyumbani mwa Bwana una kazi gani wewe? Kwenye nyumba ya Bwana una jukumu gani ambalo hilo utampelekea Mungu invoice ya kubariki? Au unakuja unaenda tu kanisani kama kutembea, unataka ukuta ushafutiwa viti, unaingia wa mwisho unatoka wa kwanza, ibada zote za katikati ukanyagi, alafu unasema namtegemea Mungu ataniinua. My dear, wait mpaka wakati wa rapture. God will never bless you. Jamani, hii ni injili watu wasioipenda. Na maana sisikia hata mtu anayesema amina. Hey, lakini tunaipata, ni chungu lakini dawa. Jiulize, kwenye nyumba ya Mungu una kazi gani unaoifanya? Unachoenda kumwambia Mungu nibariki, una nini? Unafanya kazi gani? Wanaume na mimi siwezi kufanya kazi yoyote. Unaweza. Kafagie kanisani. Kaombe mchungaji, ni nini nifanye kwenye nyumba ya Bwana? Tusiende tu kwa Bwana kupokea. Nyumbani mwa Bwana kuna kazi nyingi. Biblia inasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache. Sasa wale wasiotenda kazi wanataka mavuno. Wanataka kuvuna ambapo hujapanda. Bwana Yesu asifiwe. Mnisamee, labda mlijua leo mtakuja kugawiwa hela. Kwa sababu ni kongamano. Mimi I'm coming to tell you the truth. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Tutaifahamu kweli na hiyo kweli itatuweka huru. Umekaa tu kwenye nyumba ya Bwana kama mwizi unataka kukimbia. Maanisha, ngoja niwaambie, mimi nimejitoa dhabihu kwa Bwana. Nimeamua kujitoa dhabihu kwa Bwana. Nimemwambia Mungu, kila fedha utakaonipa nitakutumikia wewe. Mwaka huu nilikuwa na malengo makubwa sana, lakini ile January Mungu akayakansel malengo yangu. Akaniambia haya ndio malengo yangu. Nataka niwaambie 99% ya kila fedha ninayoipata nimeiwekeza kwa Mungu. Na ninafanya kwa moyo wa furaha. Ni I do it with a cheerful heart. Bwana asifiwe. Hata kukaa kanisani kama mwizi mwizi, jitoe. Usipofanya hapa, kafanya kanisani kwako. Tafuta kazi ya kufanya. Juzi nilimpenda sana Jackie kutoka Njombe, niliongea naye. Akaniambia, nikamwambia nikutafuta sana. Akaniambia mama, toka juzi ninabeba zege, tunajenga chuo cha kanisa cha wachungaji.
Anasema sisi wenyewe tunabeba kichwani zege. Pende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote. Wangapi tunamtumikia Mungu kwa nguvu zetu zote? Wangapi? Kitu kidogo tu, hata kiti hiki mwingine hawezi kubeba. Hapo unaambia Mungu tunza afya yangu. Afya ipi? Wewe umetumiaje mwili wako kumtumikia yeye? Biblia inasema vitoeni viungo vyenu kama dhabihu takatifu. Umejitoa wewe? Tumejitoa. Halafu tunataka Mungu atubariki. Mungu wetu ni wa kanuni. Na Mungu wetu sio mtumikishaji. Ukifanya kwa uaminifu, Baba atakubariki. Hajawahi kutumikisha mtu. Lakini hebu tuangalie njia zetu. Njia zako ni kweli kwa Mungu? Ni namna gani umejitoa? Namna gani umeenda kuwahubiri watu Injili? Wewe unaijua umeokoka ni wewe tu. Hata siku moja hujawahi kuwafuata majirani zako waambie kwa habari ya Yesu. Hujawahi. Biblia inasema nendeni ulimwenguni kote. This is a great commission for everybody. Sio kwa mchungaji, sio kwa mwinjilisti. Anasema wote tuliompokea Mungu, anasema enendeni ulimwenguni kote, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Huo ndio utajiri mkubwa sana ambao hata ukienda mbinguni malaika watakuheshimu. Lakini kujenga nyumba kubwa, kujenga gorofa havitakupa heshima yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ataangalia idadi ya wangapi wameokoka kupitia wewe. Kitabu cha Daniel anasema nao waongozao wengi katika kutenda mema, hao watang'aa naam kama nyota za mbinguni. Kuna vitu vingine unahitaji kutumia mkorogo. Wataka kung'aa, waelekeze wengi kutenda mema. Wekeza sadaka zako kuvuna nafsi za watu.